Alimamu Ali akielezea pia kwamba watu wako aina mbili au jamii iko aina mbili. Anaeleza kwamba kuna kullu muajjalun yasalu lindhar, mtu ambaye umri wake ushapita, yani amefikia sehemu yeye ni mzee, wakati umeisha. Mtu ni mgonjwa ako katika kitanda cha mauti, pale ndo anakumbuka kumbe muda sasa umefanya nini, umeisha, na anataka anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe siha tena arudi kufanya mema. Na haya mengi yameelezwa, watu wanapofika mauti kuwachukua, kuna wale ambao wanasema kwamba tupeni muda tena, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapewe muda tena, laali a'mal salihan, angalau arudi katika huu ulimwengu kufanya mema. Hii ni jamii ambayo wakati walikuwa na nafasi walikuwa wakitoa nafasi ile, wakisema kesho kesho kesho, ikafikia wakati amekuwa mzee na amefikia sehemu yeye ameshikwa na ugonjwa ambao mambo mengi ilikuwa anaweza kuyafanya akiwa na siha hawezi kuyafanya tena. Na pili anasema wa kullu muajjalun yataallalu bitaswif, mwingine ni yule ambaye afya yake leo ni nzuri, kijana ambaye bado ni barobaro, ana uwezo wa kusimama usiku, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kufanya harakati mbalimbali za maisha yake na kurudi kwa muumba wake. Akawa mambo haya anasema kesho nitafanya, nikiwa mkubwa, muda bado ninao, na kesho hili nitafanya, kesho hili nitafanya. Inafikia wakati umempita mtu na hawezi kufanya yale ambayo alikuwa anasema atayafanya. Kwa hiyo watu wahakikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani sio mwezi wa taswifu, sio mwezi wa amali nyingi, ni mwezi wa kuhakikisha kwamba amal sio amal. Amal kwa maana ya kwamba matarajio mengi mtu unaweka kwamba kesho nitaamka nitafanya, kesho nitaamka nitafanya, inshallah kuanzia kesho nitaswali salatul layli, inshallah kuanzia kesho nitaanza kutoa zaka, nitatoa sadaka. Unakuta kwamba inshallah kesho, inshallah, mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani umefanya nini? Umetoka. Kwa tunaingia katika madrasa ambayo nafasi pekee ni kuhakikisha kwamba wewe haupitishi kitu, kwa sababu wakati wowote mtu mwenye akili anapopata fursa yenye thamani anahakikisha kwamba kila lahadha ile fursa alionayo haipotezi, kwa sababu ukiipoteza lazima utakuja kujuta, lazima, kwa sababu ilikuwa ni fursa uko nayo na uliiacha ikapita, na mwisho wa siku utakuwa ni majuto makubwa ambayo mtu ako nayo.